Mwili nikarandisha kisigino. We mama, sema matirio hayo ulitoa wapi? Uaminifu. Ndio hiyo tuliosema juzi kwamba kuna baba unafikiri, unasema mimi na mume wangu tuna watoto hawa. Mume wako moyoni anasema bahati nzuri wajui wengine. Ninao wengine, nikileta hapa tutafungua nursery, tutafungua primary school. Yaani na vitoto vingi huko. Sio mwaminifu. Hasa hayo mapato yatafanyaje kazi ya familia? Ukipata kama mshahara unakagawa gawa. Kuna vitoto vitatu Kisumu, kuna vingine Mombasa, kuna vingine viko wapi? Hivi vinadai fees, hivi vinadai nguo, hivi vinadai vitu gani? Kwa unajiuliza, mume wangu, mshahara wote unaopata unaweka wapi? Matumizi ni mengi. Matumizi ni mengi. Kumbe sio mwaminifu. Omba Mungu awape uaminifu kwenye familia yenu. Amen. Lakini la mwisho, uwazi na ukweli. Mungu awasaidie kuwa wawazi. Kuna watu sio wawazi. Yaani wanaficha ficha vitu utafikiri mchawi. Hivi unajua kuna watu wamewekeza, wana uwekezaji Nairobi, mke wake hajui. Amefungua duka mahali, mke wake hajui. Amefungua mahali, mume wake hajui. Yaani amefanya vitu kisiri siri. Wengine ndio wale tuliozungumza, amejenga na nyumba kwao, mume wake hana habari. Anaiba hela hapo nyumbani, zinajenga kwao. Baba hujui. Anasema tunaenda, mama anaumwa nyumbani, kumbe anaenda kusimamia jengo. Zikiisha anarudi tena mjini. Anakomba komba vihela kwako, ukiweka hela kwenye trouser, ukienda kuoga amechukua kidogo ameweka, ukimwachia pesa za matumizi ananunua vitu ambavyo hata havifanani na matumizi. Anabana bana, kumbe anajenga nyumbani kisiri. Alafu yumo kanisani. Na yeye anaimba pambio, chunguza unichunguze. Kwa hiyo akuchunguze mpaka ile nyumba unajenga kule, mume wako hajui, imekuwa siri yako. Ndio maana baba anaanza kujiuliza, niliacha pesa za nyama ya kuku na wali na vitu gani? Anakutana na ugali na dagaa. Mwisho baba anajiuliza, hivi siku hizi bei vitu vimepanda bei, ugali na dagaa 1000. Hey. Baba anaongea maneno ya chini sasa, hey, huu mji sasa tutahama. Kwa nini? Maisha magumu kwa kweli. Yaani 1000 dagaa na hey, yani tunakokwenda maisha magumu. Mama anasema maisha yani tupambane nayo. Kumbe kachakachua. Uwazi na ukweli. Hivi unajua kuna watu hata mke wake hajui mshahara wake. Salari ya mume haifahamu. Mama akiuliza unalipwa ngapi? Hela kidogo tu, hela kidogo tu. Swali halisemi kingi kichache, kinasema ngapi? Yani nchi hii tunafanyia watu tu. Nchi hii mishahara haitoshi kabisa. Hajauliza kama unatosha au hutoshi, ngapi? Hata ile, yani ni siri. Sio muwazi. Mama anafanya biashara huko na yeye ni msiri. Hakuambii kama amepata faida au hasara, kimya. Ndio maana jana tukasema kuna wamama fedha zao hazifanyi kazi pale nyumbani, ni za kwao tu. Anafanya biashara kubwa, ana hela, ana mshahara, lakini mshahara wake ni nywele, viatu, sendo. Baba kiuliza, sasa tuna nani vipi huko sasa? Mimi nitoe wapi hela? Nitoe wapi hela? Unajiuliza, wewe hulipwi, upewi mshahara? Sasa hela za mwanamke hazihusiki, hazihusiki. Sasa Mungu alisema nitakupa mume mke wa kufanana naye. Alafu kazi yake atakuwa msaidizi. Hakusema atakuwa msaidizi wa kula. Ni msaidizi na wa kuzalisha pia, wa kuongeza kipato. Naponunua shamba mimi nikitoa 20 na wewe utoe angalau 10 hata 5, uwe mchango nayo. Kuna wamama hela zao zimebanwa kwenye pochi. Akinunulia hela zake, wimbo huo utaimbwa mpaka kesho asubuhi. Yaani wanaume wengine, hela zangu ndo ninunue mboga, hela zangu ndo nina nini, hela zangu. Sasa hela zako umetumia wapi? Si ni hapa?